Na nyinyi waheshimiwa madiwani mtusaidie sana katika hili. Kwanza la mapato ya ndani. Tunatambua kwamba kutokana na uongozi tulionao kwa sasa hivi na ushirikiano ambao mnautoa waheshimiwa madiwani, tumeweza kufikia lengo la kukusanya mapato ambayo tulikuwa tumejipangia kwa mwaka 2023/24. Kwa hiyo niwapongeze sana. Kwa hiyo ni waombe waheshimiwa madiwani muendelee kutoa ushirikiano kwa management ya halmashauri yetu ili iweze kuendelea kukusanya mapato. Ni katika kukusanya mapato ndio tutaweza kutoa huduma zilizo bora kwa wananchi, na hata utekelezaji wa miradi ambayo tunayo itatekelezwa kwa wakati bila kukwama. Tusipokuwa na mapato yetu wenyewe tunakuwa na changamoto. Hata serikali kuu inapokuwa inatoa, lakini inakuwa inaangalia kwamba jitihada ambazo sisi tunaziweka. Kwa hiyo kama ulivyosikia kwa mkuu wa wilaya ni kwamba fedha zote ambazo zilikuwa zimeahidiwa na serikali kuu zimetolewa. Ni kwa sababu na sisi tumejitahidi katika kukusanya mapato. Lakini sasa swala ambalo linahitajika zaidi sasa hapo ni kusimamia hayo matumizi ya fedha ambazo tunazikusanya ili ziwe na tija, ziwe na thamani halisi kwa matumizi tunayofanya. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa madiwani na management ya halmashauri ya Buchosa mzingatie hilo, na sisi katika mkoa na wilaya tutaendelea kushirikiana na kufuatilia utekelezaji wa haya ambayo tunakubaliana. Kuhusiana na hizi hoja, niombe management ya Buchosa iendelee kufanyia kazi pale ambapo hatujawezesha kufungwa kwa hoja. Tuna hoja zile za nyuma takriban hoja za mwaka huu 6 ambazo hazijakamilika, kwa hiyo zifanyiwe kazi na vielelezo ipelekwe kwa CAG ili aweze kuzifuta. Tunashukuru kwamba kwenye zile za zamani zilikuwa zimebaki 4, si ndio? Mbili zimefutwa kwenye kikao hiki kwa tumebakiza na mbili. Kwa hiyo hizo mbili zilizobaki tuzifanyie kazi ili tusiendelee tena kuwa na hoja. Sawa. Na tuhakikishe zile hoja ambazo huwa zinajirudia mara kwa mara kila mwaka ziwepo. Hatuna sababu ya kujirudia. Sawa. Kwa hiyo tufanyie kazi ili hoja ambazo zinajirudia zisijirudie tena.
Tunaamini kabisa halmashauri ya Buchosa sasa hivi inafanya vizuri kwa sababu kwa miaka mitatu mfululizo hatujawahi kufika 100%. Tulikuwa tunaishia kwenye 70%, 80%, si ndio? Tukienda mbali 90%. Lakini kwa sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti tumefika 100% na hiyo ni kazi kubwa sana kwa sababu hata tunavyojadili hizi hoja za ukaguzi wewe mwenyewe umeona. Mengi yanayoelezewa ni miradi kutokukamilika, ni viporo. Mambo mengi yanakuwa hayaendi kwa sababu ya ukosefu wa nini? Wa fedha. Lakini sasa hivi tuna fedha, utaona Mheshimiwa Mwenyekiti hata ile 40% Buchosa ilikuwa ni changamoto kuipeleka. Lakini kwa sasa hivi kwenye miradi najua mnajenga hospitali ya tunajenga kituo cha afya kwa kutumia mapato ya nini? Ya ndani. Unaweza ukaona kwenye kata nyingine hazijaenda kwa sababu nyingi zinaenda kule, lakini at least hata wakisimama wakaulizwa nini kinafanyika Buchosa, wanaweza wakasema tunafanya kupitia mapato yetu ya ndani 1 2 3. Na hili ndio lilikuwa agizo la Mheshimiwa Rais kwa muda mrefu sana, kuona halmashauri na zenyewe kwenye kitu inachokipata basi inarudisha kwa wananchi kwa kiasi kikubwa. Kwa mimi ni imani yangu hata hoja nyingi ambazo tumezishuhudia za upungufu, amini ya kutokamilika kwa miradi itaenda zinapungua kwa sababu mapato yanaenda yanaongezeka. Sasa hivi tuna bilioni 3.8, si ndio? Tumeshafika. Mimi naiona bilioni 4-5 ile pale karibu inakuja. Tuongeze tu spidi, tuvute pale pale tuendeleze. Naamini kabisa tuna uwezo wa kufanya zaidi hapa, kwa sababu hata mara ya kwanza tulikuwa tunaona tunaonewa kwamba tumepewa malengo makubwa kuliko uwezo wetu, lakini hakuna mtu aliyetoka nje kuja kutusaidia kukusanya mapato. Ni sisi wenyewe humu humu tumejipanga upya na tumefanya vipi, na mmeona mapato yamefanya nini? Yameongezeka.